Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mpendwa, na wewe ndugu unanitazama na kunisikiliza kwamba yawezekana kabisa haya yote umeyashika tangia ulipopokea wokovu. Ulipopokea wokovu, haya yote mpendwa umeyashika. Na hata ulipokuwa mtoto mdogo, kwamba mpendwa, hakuna uzinzi, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, usishuhudie uongo, kuheshimu baba na mama, umeikumbuka na kuitakasa siku ya Sabato, haujajifanyia sanamu za kuchonga, haulitaji pia bure jina la Mungu, na hautamani chochote cha jirani. Lakini katika siku ya leo nataka nikwambie kwamba Yesu anakuambia mpendwa, Yesu anakuambia hivi, umepungukiwa na kitu kimoja, na kitu kimoja. Sasa mpendwa, ni vema upokee ujumbe wa leo katika siku ya leo, ili kwamba ujue sasa ni nini ufanye mpendwa, ni nini ufanye kwamba upate kurithi uzima wa milele. Ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika siku ya leo kuungana nami kuyapokea maneno ya Mungu mpendwa. Hiki ni chakula cha uzima, na ninakubariki katika jina la Yesu Kristo kuona kwamba umependa kuungana nami tena katika siku ya leo. Popote pale ulipo, nataka nikwambie kwamba Mungu hayuko mbali na wewe, maana yupo karibu na nasi zaidi ya vile tunavyofahamu. Sasa mpendwa, katika siku ya leo unaposogelea mpendwa kwenye meza, ili kwamba meza ya Bwana ukapokea ujumbe huu, maneno ya Mungu mpendwa, ni vema ujitakase ndugu, ni vema uyapokee maneno haya kwa moyo mkunjufu, maana wengi wenu inapokuja kuyapokea maneno ya Mungu, mnapokuja hapa kwenye mitandao ya kijamii na kuona kwamba ni ujumbe wa Mungu, tayari hamna muda wa kusikia au kusikiliza neno la Mungu. Mnapata vijisababu mbalimbali. Neno hili nimeshalisikia. Sijui nini tayari nina dharura hapa, ngoja niende kazini. Sijui nifanye nini, ngoja nikapike mpendwa. Sababu nyingi ambazo sio za msingi wala sio za lazima mpendwa. Na hizo zote ni njia za mwovu shetani, maana hapendi wewe ndugu uyapokee maneno ya Mungu, maana najua kwamba ndio silaha pekee, ndio silaha pekee ya kila Mkristo wa kweli. Tuachane na wale wa Kristo mbwa na nguruwe mpendwa, tuache wale, lakini tuongelee Wakristo wa kweli, yule ambaye amezaliwa kwa mara ya pili mpendwa, yule ambaye yeye ni mfuasi wa Yesu Kristo. Na wewe unaweza kuwa tayari umesha subscribe hapa kwenye channel hii mpendwa. Sio kwamba wewe lengo lako la kwanza ni kuwa mfuasi wangu, hapana mpendwa, utakuwa umelaniwa. Na wewe cha kwanza kabisa ni kuja hapa kupokea chakula cha uzima wa milele. Maneno ya Mungu, ili kwamba ya kujenge na ya kuimarishe katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Na kisha uwe mfuasi na mwanafunzi wa Yesu Kristo na sio wa kwangu mpendwa. Wapo wengi wanaowaambia uko mfuasi wangu. Wanasema mimi nina wafuasi wengi, kwa hiyo mimi ni kioo sijui nini mpendwa. Hivyo vioo ni vibovu, vinaweza kuvunjika muda wote. Hivyo vioo ambavyo mnavitumia kujiangalia na sijui na kufanya nini mpendwa, vinaweza kuharibika na kuvunjika muda wote, na sio imara. Kioo cha kweli na mfano wa kuigwa mpendwa, maana wengi wao wana, mimi ni mwimbaji mkuu, ni kioo kwa jamii, nimekuwa sijui mfano kwa watu wengi, watu wengi wamenifuata, wameokoka, sijui wanaimba kwa ajili yangu, sijui mimi nikiacha kuimba nitasababisha waanguke. Na kweli mtaanguka nyie, maana ni vipofu mnaowafuata vipofu pendwa. Kisha pokea wokovu huu, hamtazami mwanadamu mwingine awaye yeyote, hata mimi mpendwa, maana mimi ni kiumbe Ni kiumbe, nina udhaifu, lakini apewe sifa na atukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiendelea kukaa na kuishi ndani yake mpendwa, hakuna lolote jaribu liwezalo kutushinda. Sasa mpendwa, ninakushauri katika siku ya leo, nawe usikaende katika Yesu Kristo, achana na hawa watu, na hawa watu ambao wana majigambo mengi, majivuno mengi, na ndio maana wewe unaenda, huyu ni baba wangu wa kiroho, mama mpendwa, umeambiwa na Yesu Kristo. Maana kuna watumishi wengi siku hizi, nakwambia wengi wengi sana wapo watumishi mpendwa, wanaofanya au tenda kazi ya Mungu kwa maslahi yao wenyewe. Na wengi wenu watumishi, wengi wenu utajua kwamba naongea na wewe, na kama ninakukwaza hapa ndo unajua vizuri kama naongea na wewe mpendwa. Wengi wenu mnatumika kwa ajili ya mishahara, kwa ajili ya mishahara mpendwa. Na ndio maana nakuuliza siku ya leo, usipolipwa mpendwa, kama hakuna malipo yoyote, hata sabuni ya kufulia nguo unayozivaa mpendwa haipati, je, utamtumikia Yesu Kristo? Utamtumikia mpendwa? Ndio ninakuuliza katika siku ya leo, kweli utamtumikia Yesu Kristo huyu? Au wewe ni mpaka ulipompenda mpendwa? Lazima ujue kwamba kuna kitu kinaoingia, na ndio tunaona watumishi wengi, na ndio maana nawaambia wapendwa, ndugu na jamaa mnaonitazama na kunisikiliza, dada zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu na wengine wote mnaonitazama popote pale mlipo, nataka niwaambie kwamba usiige mwanadamu mwingine. Mwanadamu mwingine asije akawa ndo kitu kinacho ndo msingi mkubwa wa wewe kumjua, wa kuishi katika wokovu huu. Mpendwa, kama ni hivyo, kumbuka yule mwanadamu na yeye anaweza kaanguka siku moja. Vile ni vioo vibovu sana, ukiangusha inavunjika mara moja. Kwa hiyo wengi wenu mtaikosa mbingu kwa sababu mnasema, oh, mimi yani yule ndo amekuwa ndo mfano wangu, yani yule amenani. Na unajua hata yule mtu hata kipotoka mpendwa, hata kianza kufanya maajabu maajabu matendo ya kutisha, yani ambayo hayaendani na neno la Mungu, bado mnaendelea kufuata. Oh, ni mwimbaji ameimba siku nyingi, ameimba nyimbo nzuri. Sasa mpendwa, tunaangalia level unayoenda nayo. Je, unakuwa kiroho au unakuwa kiulimwengu zaidi? Maana wengi wetu, hao wengi wa watu wenu mnaowafuata, oh, manabii zenu, oh, waimbaji wenu wa nyimbo za gospel, sasa hivi wanajiita ni wasanii wa muziki. Wanajiita ni nini? Ni wasanii wa sio waimbaji wa nyimbo za Injili, wanaitwa ni wasanii wa muziki. Pendwa, unapokuwa msanii, tuache, labda naweza kuwa ni sijui Kiswahili vizuri, lakini msanii Mungu, pendwa, kwa Mungu hakuna vya usanii. Usanii gani? Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Mungu aliye mtakatifu. Wasanii unaona nini wanakuwa watakatifu. Pendwa, wewe ni mhubiri katika nyimbo za Injili. Hey, wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa mnapokuwa mnabadilisha maneno haya mpendwa, ndio maana mnaanza kuvaa kama maraya. Maraya. Mnasema hao ni kwenda na dunia, Mungu haangalii nje. Shetani ndio anaishi ndani yako, hakuna Mungu ndani yako mpendwa. Hatuwezi kumuona Mungu ndani hafu nje tukaona shetani. Shetani na Mungu hawakai sehemu moja, na ndio maana makanisa yenu yamekuwa ni ya makahaba. Mnaanza kutuambia, Mungu haangalii, vaeni mnavyotaka wanawake, jipodoweni, nenda mkanunue mawigi ya Mchina, nenda mkavae makope ya Mchina. Mnabeba laana kwenye miili yenu, magonjwa hayaishi. Mnaanza, baba niombee. Na wapendwa, hamjui. Neno la Mungu linatuambia, Mungu alipokuwa anaumba katika uumbaji, kila alichokiumba alikuwa anaridhika, anasema, oh, tazama ni kizuri. Alipokuumba na wewe alisema, tazama umekamilika. Sasa wewe pendwa, sijasema kwamba usitunze mwili wako. Hili ni hekalu la Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sasa nauliza, ni kweli wewe una roho wa Mungu au una roho wa shetani? Wa shetani. Sasa mpendwa, ninapokuletea maneno haya katika siku ya leo, ni vema ujue kwamba wewe unatakiwa kuwa wa Yesu. Unatakiwa kuwa wa Yesu, na ukiwa na Yesu ndio utakuwa na roho wake mpendwa. Sasa mpendwa, wengi wetu katika siku hizi za leo Tumekuwa ni watu wa kidini sana, watu ambao tunaamini katika dini zaidi kuliko hata Yesu Kristo, katika kuamini ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana siku za leo unaona kuna ugomvi mwingi. Kuna ugomvi mwingi katika makanisa. Na cha kusikitisha sana ni makanisa yale yale yanayojiita ni makanisa yao ya Kikristo, ya Kristo. Wapendwa, tunaposema sisi ni Wakristo, sio dini. Hili sio dini mpendwa, sio dini kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo inamaanisha wewe ni wa Yesu Kristo. Sasa nataka kuuliza wewe mpendwa unayenisikiliza hapo ulipo, je, wewe ni Mkristo au wewe ni wa dini? Maana wengi wenu hamjatofautisha, haujui kama wewe ni wa Kristo au wewe ni wa dini. Yaani mmeishi maisha ya hivyo hivyo tu, hata mjitambui, hamjui hata utofauti kati ya kuwa wa dini na kuwa wa Yesu Kristo. Na ndio maana unaona mnapoona mitume wenu wanawapa pesa nyingi, hata baraka wanazotamka mpendwa, yaani ni za ajabu ajabu. Oh, Mungu ninayemtumikia, oh, sijui Mungu huyu amefanyaje. Mpendwa, Mungu gani? Mungu gani? Hakuna awezaye kumjua Mungu bila kumtamka Yesu Kristo. Na ni rahisi sana mpendwa kujua manabii wa uongo. Utasema, oh, sasa Bwana anasema Mungu. Mpendwa, hao sio wa Mungu. Mungu gani? Mungu tunayemwamini huyu, Mungu naye mleta kwako, ninayemhubiri kwako, hao ni Yesu Kristo. Mungu Baba kumtambua lazima upitie kwa mwana, ndio njia pekee Mungu ameweka. Sasa wewe kumuonesha Mungu kama ni mjinga, ndio maana wewe unapotea, unaenda unaangamia mpendwa. Maana wewe kumkataa Yesu Kristo na kusema mimi namtambua Mungu, nitakubariki katika jina la Mungu. Mungu gani? Neno la Mungu hili, Biblia inatuambia lolote utakaloliomba, hata baraka zinazotolewa kwako lazima zije katika jina la Yesu Kristo na sio kwa Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemuomba. Mungu gani? Na shetani kwa walio katika ufalme wa giza wanamuita shetani ni Mungu wao, Mungu wao mpendwa. Sasa ninyi walemavu na vipofu wa kiroho, tunapohubiri injili ya kweli, yani wao uko kanisani kwako hawahubiri injili ya toba, na wewe unaridhika tu, mnataka injili za kubarikiwa. Oh, upate mamilioni. Oh, nenda ukanunue gari. Mpendwa, hata baskeli haujawahi kuendesha, unataka ubarikiwe kesho uanze kuendesha gari. Na hizo ndio injili mnaona kwamba ndio injili za kweli. Na ndio maana wapendwa, nyie wengi wenu mnaenda jehanamu. Mimi nawaambia kwamba tubuni dhambi zenu, acheni kuwafuata hao mitume na manabii wa uongo. Mitume hata wape hela kiasi gani mpendwa, wokovu haununuliwi. Wana shetani, ngoja nikuibie siri mpendwa, maana wengi wenu hamjui. Kwa shetani mpendwa, wewe unataka kitu tena mnaenda kwa nia mbaya kama watumishi wengi mlivyo. Na watumishi wengi walianza vizuri, baadaye wakaanza kuona ya kimwili, yale yanaonekana kwa macho ya nyama, wakafuata haya mambo ya pesa pesa. Na shetani pale, wengi wenu pendwa, hakuna njia nyingine iliyo rahisi kumnasa mwanadamu, oh, mwanadamu kuangamie na ukose ufalme wa mbinguni. Njia iliyo rahisi sana ambayo shetani anaitumia ni pesa. Ni pesa mpendwa, pesa. Maana hizi pesa ndo chanzo cha maovu yote. Na wengi wenu ndo uasi, ndo mnaanza hata kumwasi Mungu. Wewe umepata mapesa mengi, umerizika, unaona kama dunia nzima inakufahamu. Na sio mnasema, na wengi mnakuwa na misemo, oh, tafuta pesa uheshimike, mwanamke tafuta pesa, mwanaume tafuta. Injili gani hizo mpendwa? Mimi nakwambia mtafute Yesu, tafute Yesu, utawale dunia nzima, uimiliki dunia yote, uwe na mamlaka juu ya vyote vilivyo katika dunia hii. Mtafute Bwana wetu Yesu Kristo. Yeah. Sikwambii pesa mpendwa, hapana. Mimi nakataa. Nasema, sijui kama umenisikia vizuri. Nasema hivi, mtafute Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mpendwa, upate kuimiliki dunia yote, uwe na mamlaka juu ya viumbe vyote. Ukisema wewe 1 2 3 katika jina la Yesu Kristo, oh, wote wanaitikia. Maana Yesu, tunapoitamka jina la Yesu Kristo, Kila goti kuanzia mbinguni, duniani na kuzimu lazima lipigwe, lipigwe mpendwa. Sasa haya mamalimali ndio wanakwambia ndio uheshimike, uheshimike. Mpendwa, hizo injili ni injili gani? Najua wengi wenu katika maisha yenu mmeishi katika wokovu miaka mingi. Labda na wewe haujampokea Yesu Kristo. Umekuwa ni wa dini sana, umekuwa ni wa dini sana. Kama neno la Mungu ambayo tunaenda kuchangia katika siku ya leo. Watu wengi mmekuwa ni wa dini, wa dini, wa dini sana. Yaani wewe inapokuja kwenye mambo ya udini, ya udini. Oh, usiibe, usizini, usiue, usishuhudie uongo. Mpendwa, kuheshimu Sabato, siku ya Sabato. Yaani hapo hata kula hauli, unaitunza Sabato yako. Hayo yote mmefanya mpendwa, mmefanya mpendwa. Yaani hapa hujapungukiwa. Hata na Yesu anapokutazama anasema, yaani wewe ni wa dini kweli. Yaani anakuita ni wa dini, hasemi wewe ni wa kwake. Nasema wewe ni mtu wa kidini, mtu wa dini, mtu wa makanisa makanisa. Pendwa, tunaona vita iliyopo katika dunia hii ni ya madini, ya dini, na dini ni kifo kwa kila mtu. Na ndio maana mimi hapa ninapohubiri mpendwa, sikuhubiri dini. Ninakuhubiria Yesu Kristo aliye hai, injili ya kweli ya kuhubiri mitaani watu waokoke. Sikuhubiri kwamba utoe sadaka, hapana. Nahubiri kwamba toa maisha yako kwa Yesu Kristo, achana takataka hizi zingine zote ni mavi. Hey, yananuka. Mimi nakwambia mpe Bwana wetu Yesu Kristo maisha yako katika siku ya leo. Maisha yako kabidhi kwa Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, tuache mambo mengine kwanza. Nasema wewe mwenyewe, yani jinsi ulivyo mpendwa, kila kitu, yani wewe napoongelea wewe, yani sibakie sehemu yoyote ya mwili wako ambayo umeacha nyuma. Maana Wakristo wengi na waita mbwa kwa nini? Na waita nguruwe kwa nini? Kwa sababu hamjaokoka, hamjaupokea wokovu wa kweli. Hamjaupokea wokovu wa kweli mpendwa. Mnazidi kuishi maisha yenu ya zamani. Mnafikiri kwamba Mungu haoni. Yaani wengi wenu kwanza mnadhani kwamba mchungaji wenu ni kama Mungu, askofu wenu ni kama Mungu. Yaani kama yeye hajakuona basi matendo yako maovu, dhambi zako hazijulikani mbele za Mungu. Mpendwa, Mungu hahitaji shahidi, hahitaji kuja kumuuliza mchungaji wako, je, fulani anaishije? Maana askofu wenu, maana na majina yenu. Askofu wenu ili kwamba ajue kama natoa sadaka, atakuja mwambie mchungaji, hebu nipe bahasha za kikumi au majina ya kikumi nione wakina nani wanatoa. Lakini sio kwa Mungu. Mungu hatakuja kumuuliza mchungaji wako kwamba nataka kuona tathmini ya maisha ya fulani na fulani. Hapana mpendwa, hatakuja. Mungu haji hivyo, hahitaji mambo kama hayo, ni ya kidunia sana. Na ndio maana mimi nawashangaa watumishi wengi siku hizi za leo, kuanzia hapa Amerika ya Kaskazini, kuanzia Canada hapa kwenda Marekani mpendwa, kufika Ulaya, uende bara la Asia, uje bara letu la Afrika, mpaka Australia mpendwa, utaona kwamba sistimu zipo, mifumo wametengeneza wachungaji wetu, maaskofu wetu, kwamba wajue mpendwa unatoaje sadaka na vikumi. Hasa kikumi. Na ndio watakwambia, yani wewe kama utoe kikumi, mimi nitakuwa hata sikuombee mpendwa, wewe unamwibia Mungu. Yani kwamba hawajali kiroho chako mpendwa, wanachojali ni sadaka kikumi. Watumishi mnaonisikia siku ya leo, mimi siwaambii watu wasitoe, lakini nachosema watu kwanza tu wafundishwe kuokoka. Watu waende wao wakwenda mbinguni mpendwa. Sadaka na vikumi hivi havitupeleki mbinguni mpendwa. Yesu anakuambia hazina yako ilipo ndio utaikuta mbinguni. Mpendwa, hajasema mahema, pesa, mapesa, garbage, takataka. Mimi naendelea kuuliza swali, mwili wako huo uliovaa wanasema ni vumbi, vumbi ambalo tarudi vumbini, mbinguni haliendi, ni takataka. Sasa hizi pesa zitaingiaje mbinguni? Wachungaji na maaskofu, wachungaji na maaskofu, na wauliza, mwili huu tuliouvaa hauendi mbinguni. Hata ukikutoa kwa Yesu Kristo, yeye anaangalia kile alichokiweka ndani roho yake, Na ndio maana wengi wenu mnaenda kujidanganya. Mungu anaangalia ndani tu. Hapana mpendwa, hata huu mwili lazima tumuvae, uwe ni unamwonyesha Yesu Kristo. Tumuvae Yesu Kristo. Sasa wachungaji, mimi niwaulize, kama mwili huu hauendi mbinguni, ni kipi kilicho na thamani zaidi ya mwili huu? Ni pesa. Pesa hizo Yesu aliwaambia, nileteni ile shilingi, ile nani, ile pesa ile. Akasema hivi, ina alama ya nani mpendwa? Pesa hiyo. Akamwambia ni ina alama ya Kaisaria. Sasa akamwambia ya Kaisari, ya Kaisari apewe yeye na ya Mungu apewe yeye. Sasa ya Mungu ni neno la Mungu mpendwa, hatuendi na takataka zingine. Sawa mpendwa. Sasa wachungaji na maaskofu, hivi mnapenda kuona kipi? Watoaji wakubwa walio wazinzi. Na nataka niwaulize mnijibu swali hili. Maana mnapofundisha kutoa na watu wamwambie kutubu dhambi, mnawaambia tendeni dhambi lakini mtoe sana. Na kweli hata na shetani atakuja na atatoa kweli, mtafurahia sana. Mtaenda kununua viwanja, mjenge manyumba makubwa, mnunue mahelikopta, mnunue mandege, wapendwa. Lakini nawaambia hizo ndio thawabu zenu hapa duniani, kwa Mungu hampo. Sasa wengi wenu wapendwa, wewe unatazama na kunisikiliza, mmekuwa wa dini sana. Mimi mpendwa, wewe unawaheshimu baba na mama tangia niwe mtoto mdogo. Oh, sina hata miungu mingine wala sidiriki kulitaja jina la Yesu Kristo. Oh, bure bure mpendwa, na sitamani chochote. Mpendwa, hayo yote amefanya, lakini Yesu anakutazama anasema wewe ni wa dini sana mpendwa. Kumbe kuna kitu kingine ambacho unahitaji kukifanya mpendwa, ili kwamba ukaurithi ufalme wa mbinguni. Sio vile unavyoambiwa kwamba sadaka sadaka kama ndio inakupeleka mbinguni. Wapendwa, tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Mpendwa, sasa tunachokiona katika siku hizi za leo ni ugomvi mwingi katika makanisa kwa sababu ya theolojia. Nitaisema hii mpendwa, kwa sababu ni kitu kinachofanya ufalme wa makanisa ya nuke. Tunapenda makanisa tunasikia harufu mbaya, makanisa yameoza, yameoza. Na ndio maana nimeyaita ni mapango ya wanyang'anyi. Ni majunk folders. Ambayo mafaili yaliyomo mule ni mafaili ambayo yameshadiritiwa, yamefutwa kabisa. Yamewekwa mule tu ili kwamba yakachomwe moto, yatupwe katika tanuru. Tanuru ya moto mpendwa. Na wengi wenu mmekaa mule, hao ni kwa nabii fulani, ni mtumishi. Watu wengine unapoangalia ni wasanii wa kidunia, yani matendo yao, matamshi yao wanayoyafanya mpendwa. Hivi ni wewe unanitazama na unanisikiliza, unanisikia, unajua kuwa yani kuwa wa Yesu maana yake ni nini? Unajua ufalme wa Mungu ni nini? Kuwa mtakatifu maana yake ni nini? Mpendwa, sio kujiletea yani vijisababu sababu, yani my excuses kwamba hii sio mbaya, hii sio mbaya, tufanya hivi, hii sio mbaya. Wapendwa, wapendwa, Mungu wenu, Mungu wetu sio wa mizaha. Yesu Kristo hana mizaha mizaha hiyo mnayoifanya. Hey, mnamrudisha msalabani. Dhambi ni dhambi. Oh, mnazini watu waumini kwa waumini, waimbaji kwa waimbaji, washirati mwingi, maneno ya upuzi puzi. Oh, mnazita ni fani. Wapendwa, wapendwa, Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu huyu Yesu Kristo aliye hai anawaona, anawaona. Sasa katika siku ya leo nataka nikwambie hivi mpendwa, watu ninyi badala ya kuwa wa Yesu mmekuwa wa dini. Na ndio maana migogoro ndani ya makanisa sababu ya theolojia. Yule hajasoma sana, na ndio kipimo cha wanadamu katika siku hizi za leo. Na ndio maana tunaona watumishi wa kiroho hawapo, tuna watumishi wasomi wanaotupeleka wanavyopenda katika kupitia kwa mawazo ya kibinadamu. Mawazo ya wapendwa, Mungu anaongea na wewe mtumishi. Ulianza vizuri, ulianza vizuri, wanakupeleka theolojia, injili uliyokuwa unahubiri ya watu kutubu dhambi, umeona kwamba hii ni kukengeuka, yani kwamba imepishapitwa na wakati, pia haina thamani yoyote. Wanakuambia nenda jishimie mapesa mtumishi, acha kuwa mjinga mjinga, acha kuwa mshamba mshamba.
Ndio maana mnaanza kukazia vikumi na wengine mnaanza, wapendwa watu, yani watu mimi injili yangu hawajui. Mtu mimi aliniambia, Mungu aliniambia atakaye nibariki atambariki. Alinifanya kama vile alivyombariki Ibrahim. Ibrahim. Ndio vile vile. Kwa hiyo ukinibariki, ukibariki huduma yangu, Mungu atakubariki, atakuinua. Wapendwa, ndugu, wengine Mungu ametaka nijenge madhabahu. Kwa hiyo wapendwa, supportini kazi ya Mungu. Pendwa, hujaokoka hata utowe, yani wewe yule mtu muamini, maana wengi wenu ni wa dini, mnaanza kuamini watu. Na mimi ninapokuhubiria mpendwa, lazima uende kwenye neno, usinisikilize kama kipofu. Angalia kweli neno tamka ni ya kweli. Kama wewe unaamini, ungana nami katika kuihubiri Injili. Acha tu tupige, turushe makombora makali makali mpendwa. Tutumie silaha kali kali nzito nzito, makombora. Neno la Mungu ni zaidi ya kombora na silaha zote mpendwa. Na ndio maana ninapoitaja jina la Yesu Kristo naamini walipo waovu wote, lazima hii iwaguse mpendwa, lazima hii iwaonyeshe na iwahukumu. Na wengi wenu mnahukumiwa ninapowaambia acheni kuonekana kama maraya. Oh, mimi ni mtumishi, ni mchungaji wa kike. Kwa hiyo lazima. Sasa wewe mchungaji wa kike unavaa vaaje? Unaendaje yani unavaa mataiti yako hivi, tumwili hivi, unaonyesha wewe wapendwa, mnasema tusiseme, lazima tuseme. Huyu ni Mungu anaongea na wewe. Achani ujinga ujinga, mawazo ya kibinadamu, theolojia zenu. Mnamchukulia Mungu kama binamu yenu eti? Mnamchukulia Mungu kama binamu yako au shangazi yako, mjomba wako? Mungu haendani na mawazo yako hayo. Amekwambia hili ni hekalu lake, hekalu takatifu la Mungu. Sasa muonekano kama maraya. Watu wengine mpaka tunawashangaza. Wa duniani wanataka kuokoka, lakini wanapokuangalia mamaraya wanakuambia, hey, vipi? Na wewe unajiuza, twende bwana. Nina sehemu najua walipo wanaume ambao wanatafuta wanawake. Hey, mimi ni mtumishi. Mtumishi, mtumishi. Itakiwa waone Yesu, Yesu. Sio waanze kuuliza maswali hayo. Wapendwa, wapendwa, vita ndani ya makanisa. Yule hajasoma hastahiki kufundisha. Hana elimu ya theolojia ya Biblia, hajaenda kusoma. Ndugu, kuna mwalimu mmoja tu, mwalimu ni mmoja tu. Na wengi wenu huyo mwalimu hamna, hayupo ndani yenu wapendwa. Na ndio imekuwa ni kifo chenu. Kifo chenu ni hicho. Huyo mwalimu ambaye atakiwa wafundishe na kuonyesha haya mambo yote ambayo hakuna mwanadamu yeyote awezaye kukufundisha, na ni Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu mliye naye ndani ya makanisa. Oh, mimi mwinjilisti ndo nahubiri vizuri. Oh, wengine wanaanza kusema, oh, mimi ni wa mwinjilisti. Yaani kuna migawanyiko ndani ya makanisa. Mchungaji ana kundi lake, shemasi anaanza kujitengenezea kundi lake, yaani mwinjilisti ana kundi lake, mzee wa kanisa, mchungaji mtarajiwa ana kanisa lake, ana kikundi chake, na hilo ni kanisa hili moja. Na ndio maana nakwambia kweli, ndani ya kanisa kuna nuka, kumeoza katika makanisa ya leo. Yaani ninyi baada ya kuwa Yesu Kristo hamna hata hofu ya Mungu wapendwa. Ndani ya makanisa kuna nuka, kuna nuka, kuna nuka mpendwa. Na ndio maana uzinzi umo, waasherati wamo, ya wanyang'anyi wamo ndani ya makanisa. Maana mnyang'anyi wa kwanza ni mchungaji wenu, ni nabii wenu. Mtu anaanzaje kuambia wewe kwenda mbinguni ni sadaka yako? Ha, ukitoa hiyo sadaka unaikuta mbinguni. Hapana mpendwa, haipo. Sadaka hizi haziendi, hizi ni pesa za duniani mpendwa. Haya takataka ni ya duniani, na ndio maana nakwambia ni mbingu itakuja, ni mbingu mpya na nchi mpya. Hasa mpendwa, kipya kimekuja ni kipya. Haya matakataka yatakuwaje mle? Sasa wapendwa, wapendwa, udini huu unatua. Oh, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Msabato, mimi ni Mlutherani, mimi ni Mbaptist, mimi ni Mpentecost, mimi ni Muislamu, mimi ni Mbuda, mimi ni Mhindu, Mimi sijui ni nani. Udini, udini, udini huu ni kifo mpendwa. Udini huu ni kifo, ni kifo chenu wapendwa mnaonitazama na kunisikiliza. Na kuhubiria Yesu aliye hai kwamba wewe uishi katika nuru ya ulimwengu, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sio kuishi katika dini, kuishi katika dini, kanisa, kanisa, kanisa. Watu mtu anawaangalia miaka na miaka tangia uokoke, haubadiliki. Yani hakuna mabadiliko yoyote mpendwa. Oh, mimi ni wa hapa hapa mpendwa, nimeridhika. Umeridhika kwa wewe ni kifaa cha shetani. Kwa kuwa wewe ni wa shetani, umeridhika mpendwa. Umeridhika kwa kuwa wewe ni wa shetani. Umeridhika kweli? Umeridhika kwa njia ipi? Kwa nini uridhike mpendwa? Kwa nini uridhike hapa ulipo? Nimeridhika mpendwa hapa nilipo. Hautaki kukua kiroho. Na ndio Wakristo tulionao ni kwa sababu mpendwa, hamna watumishi walio wa kiroho. Maana wanaochosha na injili za utoaji. Injili za hofu na woga kwamba usipotoa Mungu hatakubariki. Mpendwa, kubarikiwa wewe, kubarikiwa ni kwanza wewe. Unajua urithi wako mpendwa, na ndio baraka zako za kwanza ambazo unatakiwa kuzipigania katika maisha yako yote. Mpendwa, ni kuwa mrithi katika ufalme wa mbinguni, yaani urithi ufalme wa mbinguni. Niambie kipi kilicho bora katika dunia hii mpendwa, kuwa mrithi au kurithi ufalme wa mbinguni? Sasa wengi wenu mmekuwa wa dini sana sana sana. Oh, nimefuata haya, mimi nafagia ndani ya kanisa, oh, mimi ndio nafanya hivi. Umeacha uzinzi, umeacha njia zako mbaya. Nyumbani kwako mbona hakuna amani? Familia yako mbona haina amani mpendwa? Mke wako mbona analia kila siku, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mwimbaji. Sasa mbona mke wako hana amani? Mbona mume wako hana furaha? Na wewe ni mwimbaji. Umeanza kuimba sasa hivi, naona wewe ni mkubwa kuliko hata mume wako. Mume wako hamheshimu. Tunaona wanawake wengi unamheshimu mchungaji hata kuliko mume wako. Baba, baba shikamo. Mpaka na magoti mnashu. Lakini mume wako namwambia we mbuzi wewe uniheshimu. Lakini kwa mchungaji, baba, oh baba ndio baba ndio baba. Ndoa yako mbona haina amani? Haina amani. Utumishi gani huo kama si mapepo mmevaa mapepo mpendwa, yamewapagaa, mmejawa na mapepo. Watoto wako mpendwa hawaoni upendo kutoka kwako, na wewe ni mtumishi wa Mungu. Unadhani oh, mimi ni mtumishi. Sasa wewe mpendwa, umekuwa ni wa kidini sana, umekalia maisha haya ya kidini. Oh, unajaribu kufanya kila kitu, unafikiri matendo yako. Sijasema mtu msitumike katika ufalme wa Mungu mpendwa, tumika, lakini lazima ujue kama unachokifanya mpendwa ni sahihi. Maana hata huyu jamaa huyu kadri tunavyoenda kusoma neno la Mungu na neno la Mungu ambalo ninakuletea siku ya leo linasema hivi, linasema nifanye nini? Nifanye nini tena kurithi ufalme au kurithi uzima wa milele? Maana wengi wenu mmefanya mengi kidini, mkiwa kidini sana, sio wa Yesu Kristo, na ndio tofauti iliyopo. Umefanya mengi ukiwa mtu wa dini, yani uonekane kwa watu, ndio unafanya mchungaji akuone. Yes, ndio wengi mnafanya akuone nabii wako, ndio mnaanza kusema maneno mazuri juu ya manabii zenu na mitume zenu, ili kwamba muonekane wazuri mbele zao. Lakini anapokuja kwa Yesu Kristo hakuna chochote anachokiona. Anakuona kweli, anaona wewe ni wa dini. Sasa ndio maana leo Yesu anakuambia wewe umepungukiwa na kitu kimoja mpendwa. Sasa tusome, hii ni habari inatujia sisi sote wapendwa. Kumbuka hapa sikusomei kama hadithi hii mpendwa, inaongea na wewe, ni neno la Mungu inaongea na wewe, ili kwamba ujitathmini na uchunguze maisha yako mpendwa, kama kweli wewe hapa hakuna maeneo ambayo tayari tunaita sensitive areas of your life, yani zile ambazo ni sehemu nyeti nyeti sana Za maisha yako, ambapo hagusi yeyote, hata Yesu Kristo. Sasa ndo huyu jamaa alienda kwa Yesu Kristo, akadhani kwamba Yesu Kristo atakuwa ni mjinga kama wale mitume zake au watumishi waliokuwepo kipindi kile, ambao kila mtu anaenda anajifeki mbele zao. Hawa wanaenda na wanaambiwa toa sana. Maana ndo wanakuambia watumishi wako siku za leo, toa sana ndo utaenda mbinguni, maana unajiwekea hazina mbinguni ndo utaikuta huko. Hapana mpendwa, sio hivyo, sio hivyo. Wengi wenu mnadhani kumtoa, kumbariki mchungaji akikuombea sana, maana ndo wanakuambia nitakuombea maombi makubwa mpaka nitakuwa nataja jina lako nikiomba. Na wale wasionitoa, wasipo ni support, wasionipa 100,000, 200,000, 1,000,000, hawa sisemi majina yao, na waweke katika kundi la pamoja kuombea kanisa. Wapendwa, Yesu Kristo, Yesu Kristo tuhurumie, hurumia watumishi wa leo. Sijalishi wao mhubiri muda kwa siku ngapi mpendwa, na Yesu haangalii hili. Yesu Kristo huyu haangalii mpendwa, na haangalii umesimamaje hapo ulipo. Umesimamaje mpendwa hapo ulipo? Sasa kumbe na huyu jamaa alikuwa hivi hivi. Tuone jamaa kweli mwenye cheo, mtu mkubwa sana, alienda kwa Yesu Kristo. Anasema hivi, alipoenda kwa Yesu Kristo akasema tena mtu, neno la Mungu linasema, tunasoma katika Luka Mtakatifu sura ile ya 18, tunaanza mstari wa 18 pia. Anasema hivi, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia hivi, unasikia anasema hivi, ni mtu mkubwa huyu, mkubwa kweli. Alikuwa labda tuseme kwa dunia ya leo, hata anaweza kuwa alikuwa labda ni waziri mkuu, au labda ni, yaani tuseme mtu yeyote mwenye cheo, ni mbunge labda mpendwa, au labda alikuwa ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, au tujui ni nani, lakini anasemekana ni mtu mkubwa sana huyu. Au alikuwa ni tajiri, au labda alikuwa ni Bill Gates. Alikuwa kama vile Bill Gates, anaenda kwa Yesu anamwambia sasa nifanye nini? Na kumbuka hao watu walikuwa wa kidini sana sana sana, na wengi wenu ndivyo mlivyo. Yesu hahusiki na dini zenu. Yesu yule anayekuhubiria hahusiki na dini zenu. Sasa jamaa ameenda akamwambia, kumbe nifanye nini sasa? Nifanye nini Yesu? Sasa na wewe nikuulize swali. Umeshawahi kumuuliza Yesu, Yesu nifanye nini ili kwamba nipate kurithi uzima wa milele? Au unaenda kwa nabii wako, oh nabii, nifanye nini nipate kujichumia mali nyingi? Nifanye nini nabii nipate mapesa mengi na mamali ya kutosha tosha tu? Ndio mnaenda kuwauliza manabii zenu. Lakini kumbe huyu jamaa yeye alikuwa ameshapita viwango hivyo vya kwako mpendwa. Alikuwa haendi kukuuliza jinsi ya kupata mamali. Alikuwa anataka hiyo chako. Alikuwa ameshaona kwamba ameshakidhi mahitaji yake kwa upande wa mamali na mapesa. Sasa ikabidi kwamba akajua kwamba kumbe kuna uzima, kuna uhai mwingine. Kuna uzima mwingine, na huo uzima ni wa milele. Sasa unapatikana patikanaje? Ndio akaenda sasa kwa Yesu akasema, kumbe jibu sahihi linapatikana kwa Yesu, sio kwa nabii wako, sio kwa mchungaji wako, sio kwa askofu wako, sio kwa mitume wako wa uongo na manabii zako wa uongo mpendwa, sio kwa walimu wenu wanaowaambia mimi nimesoma kweli, najua neno la Mungu, nitakwambia 1 2 3. Wanakufundisha vipengele vipengele mpendwa, yani wanakwambia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpendwa. Hapana, ni kwa Yesu Kristo. Na wewe mwenyewe nenda ukamuulize Yesu Kristo, hey, Yesu Kristo, nifanye nini Baba nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu Kristo ni na jamaa alienda mtu wa dini sana. Na tusome hapa tuone cha kushangaza sana, na kwa nini namuita alikuwa ni mtu wa dini sana. Hapa tuendelee kusoma neno la Mungu hapa mpendwa. Hapa ndo Yesu akamwambia nini sasa? Hapa Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Akamwambia hivi sasa. Akamwambia hivi, wazijua amri, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Unaona? Namwambia ndugu, wewe unajua amri 10. Unazijua amri? Kataja baadhi pale. Kasema usiue, usizini, usiibe, usifanyeje. Wewe waheshimu baba yako na mama yako. Usishuhudie uongo. Na ambapo wengi wenu hapa hamqualify hata kidogo.
Yaani wewe hauwezi kupatikana hata hapa. Hey, japo wewe ni wa dini mpendwa, hapa hauonekani sehemu yoyote, maana wewe ni msengenyaji. Hey, wewe ndio mchawi wa kwanza katika kanisa. Watoto wanakufa bila hata kuumwa, hata kuugua. Hey, wewe ndio unaleta mifarakano na ugomvi. Migawanyiko ndani ya makanisa ni kwa ajili yako, elimu yako ile ya kisomi ya theolojia ndio unaanza kupeleka ndani ya kanisa. Mchungaji hajakaa kiroho sana bwana. Mchungaji anataka kutumiliki. Yaani mchungaji amekaa kiroho sana. Kwa sababu hahubiri injili za kutoa. Wewe ndio ukipewa ka nafasi ndio unaanza kuambia watu, "Oh, mimi nawabariki. Wapendwa mnabarikiwa." Ndio unaona kwamba wewe sasa uko hata juu ya mchungaji. Lakini mchungaji anapoenda pale anawaambia wapendwa, mimi naona nyinyi watenda dhambi, naona wazinzi ndani ya kanisa, naona uasherati mwingi katika kanisa. Mimi nasema mtubu dhambi katika siku ya leo katika jina la Yesu. Na nyie na wewe ndio unaanza, yani mchungaji huyu bwana amekaa kishamba kishamba, anaonekana yani yeye ni wa kutuhukumu, na unaanza kutenga, kuchonganisha. Hey, mnaanza kutenga makundi. Mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Petro, mimi ni wa Kefa, sijui mimi ni wa nani. Oh, mimi ni wa Shadrach, mimi ni wa sijui ni wa John, sijui mimi ni wa nani. Ndio mnafanya wapendwa. Na usomi wenu wa theolojia. Sasa wengi wenu hamuwezi hata kufikia viwango hivi vya ujamaa. Ikiwa ni wa kidini, lakini kikweli kweli. Kweli kweli. Maana haya yote Yesu alikubaliana na jamaa, akasema kweli. Akasema alijua, maana Yesu kumbuka anajua toka ndani hapa. Yeye ndo anaanzia ndani. Lakini sisi wanadamu tunapokuangalia wewe, tunaanza lazima tumuone Yesu kutoka nje. Yaani hayo ma excuses hayapo. Hayapo mpendwa. Sasa kutafuta neno la Mungu, kulinda maovu yenu na njia zenu mbaya. Njia zenu mbaya. Njia zenu mbaya. Sasa jamaa hapa. Yesu jamaa akasema, Yesu akamtajia zile amri zile. Jamaa akasemaje sasa? Yesu aliposema vile jamaa alisemaje? Akasema hivi, ni jamaa akamwambia hivi. Akasema hivi, yule mtu mkubwa akasema, akamwambia Yesu, akasema hayo yote nimeshika tangu utoto wangu. Unaona? Akamwambia hayo yote. Kumbuka yule ni Yesu. Kwa hiyo huwezi kwenda kufeki pale. Wewe unasema mimi ndio nafagia kanisa. Hey, mimi ndio nahudumu. Nafanyaje? Mimi ndio na kisha watu wanakaa. Na wengi wenu mnaanza kuwa na viburi, mnatumia kwa viburi. Hey, kama wewe ni boss fulani. Unajua wakati mwingine mpendwa, Roho wa Mungu anaongoza watu kukaa sehemu fulani katika kanisa. Hey. Na kila mtu kama wewe ni mchungaji wa kiroho utajua kwa nini kila mtu anakaa sehemu fulani na anataka kukaa ile sehemu. Hey, ni siri kubwa sana. Sasa mnaanza kuwa force watu, wewe ondoka kule, wewe ondoka kule, fanya kule. Yaani mmeweka vigezo vya ajabu ajabu mpendwa. Kwamba aliyekaa kule nyuma hawezi kuwa mtumishi wa Mungu, hawezi kuwa na imani zaidi ya wale waliokaa mbele. Ndio mnaanza kuleta vigezo hivyo. Wapendwa, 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 acheni Roho wa Mungu afanye kazi. Lakini kama mnatumia hesabu na usomi wa kibinadamu, mtakujikuta mmebaki na mashetani, majini, mapepo ndani ya makanisa yenu, kwa sababu kuna nuka. Aliye mcha Mungu wa kweli hawezi kuvumilia maovu yanayotendeka ndani ya makanisa siku hizi za leo. Sasa hapa jamaa akasema, akamwambia Yesu, haya yote tangia utotoni nimefanya, sijapunguza wa kidini wale wa kidini. Mimi ni msabato. Tunajua siku ya sabato ni ipi, na Mungu amesema. Sasa Yesu ndiye Bwana wa sabato. Mpendwa, wewe una sabato ndani yako au una Yesu? Yupo uliye naye? Na kuuliza swali, una Yesu au una sabato ndani yako? Na nikodolea macho kama hautambui, hauelewi nasema nini. Unaweza kuwa na sabato. Sabato, unachunga ile sabato, lakini umepungukiwa na kitu. Yesu ndo anakuambia. Maana wengi wenu mnajidanganya hivyo hivyo. Sabato, sabato, sabato. Ndiye yeye ndiye Bwana wa sabato. Kama hauna yeye, sabato lako halina maana. Hakuna, haina maana yoyote. Unanitambua? Pendwa, unaelewa naongea na wewe? Usinikodolee macho. Nasema hivi, yani wewe kama una sabato tu na hauna Yesu, hiyo sabato yako haina thamani yoyote, haina thamani, haikufaidi chochote. Kikuu ni kuwa na Yesu aliye hai. Tuwe na Yesu aliyejaa, Mpaka mtu anakutazama anasema, oh, kama nimemwona Yesu kweli. Yaani hakuna mtu hata kuja kugusa akapungukiwa na kitu. Lakini nyewe unapowagusa ni laana. Na ndio maana unaona mnatembea na mabodyguard, walinzi. Waziri mkuu ni rais ameenda kutembelea nchi, sio watumishi wa Mungu. Nyewe sio watumishi. Unahubirije kanisani na una mabodyguard wewe tukwambia ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa shetani. Mungu yupo unayemtumikia hawezi kukuokoa. Yesu mwenyewe hajawahi kuwa na walinzi. Na ndio maana alikuwa anakimbia, anaona anataka kumfanyia baya, anakimbia anaenda huko. Hakuwa na walinzi mpendwa, wale walikuwa ni wanafunzi wake, anawafundisha huduma na waonyesha anavyofanya kazi. Ndio maana hakuambia anzeni kupigana vita. Yesu hakuhitaji hayo. Sasa wewe unahitaji wanadamu wakulinde. Unatuambia huu ndio ulinzi wa Mungu. Wewe Mungu ametupa akili na sisi tujiongeze. Bado acha kuhubiri sasa injili. Imani sio hiyo. Imani sio hiyo. Wewe kuamini kwamba uko salama kwa sababu na mwanadamu amekulinda. Sasa mtu akija kirusha bomu pale ndani ya kanisa, watasalimika wangapi? Hawa walinzi wako ndio watakuwa wa kwanza kufa. Ndio maana nakwambia hizo sio imani unazofundisha mpendwa. Sio imani. Sijalishi wewe umesoma Biblia ngapi, umesoma vitabu gani, ukaandika vitabu gani. Hiyo sio imani ya kweli. Sasa jamaa anamwambia Yesu, hayo yote, hayo yote nikiwa mtoto nimefanya, na wewe labda tangia uokoke umekuwa unafanya haya, umekuwa ni wa kidini sana. Wa kidini sana mpendwa. Nasema hayo yote nimefanya. Sasa kumbe Yesu akamwambia nini? Sasa tuone na Yesu akamwambia nini? Yesu hapa naye akamwambia hivi. Yesu akamwambia hivi. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Sasa hayo ndio yale maeneo nyeti ya katika maisha yako. Yaani yale hautaki mtu yeyote aguse. Wewe unapofanya hivyo katika maeneo hayo ni kwa mchungaji tu. Na ndio maana watu wameanza kuhubiri injili za ajabu. Anakuambia wewe kama unataka injili yako iheshimike, tafuta pesa, ndio watasikiliza watu, ndio watakusikiliza, ndio watakufuata. Mpendwa, mpendwa, na wewe umekuwa jini, umekuwa shetani. Yeah. Umekosa mkia tu wa shetani. Yeah. Yaani pesa ndo zifanye injili hii isikike kwa duniani. Hapana, Roho Mtakatifu. Maana nakukumbusha ndugu, maana labda na wewe kanisa lako unaona watu hawaongezeki, unaanza kujiuliza labda ni nini? Ndio wengi wenu mmepotea potea siku hizi. Unaanza kuiga watu wengine wanahubirije? Yaani yule anahubiri injili gani? Na mimi ngoja ni kuna watumishi wengi wanakuwa wanachukua mahubiri ya mtu mwingine. Oh, mtumishi, mahubiri yako sijui nini. Sasa wewe unahubiria mwanadamu, wewe yaani wewe ni kama Roho Mtakatifu anayemuongoza yule jamaa, ndio na wewe unaniambia anakuongoza. Unahubirije ya mwanadamu? Unahubirije ya mwanadamu? Chukua neno hili, mwambie Roho wa Mungu nifundishe kuhubiri. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, sio mwanadamu aliyoyahubiri mpendwa. Kama umesikiliza mahubiri watu wakaokoka kweli, hizo ni baraka. Lakini usije kusema yani mhubiri kama hujahubiri mimi nakosa hata neno la kuhubiri. Yaani kweli watu mmekuwa vile, mmekuwa na ulemavu wa ajabu sana. Ulemavu wa ajabu sana mpendwa. Sasa jamaa amesema yote nimefanya. Yesu akamwambia hapa. Yesu hakukataa, hajamwambia hapana umesema uongo. Yesu akubaliana na jamaa. Sasa wewe ukija, Yesu akija, ukija kumuuliza Yesu, nifanye nini sasa nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu utamwambia Yesu, Yesu alikwambia kwamba wewe umezishika amri. Wewe kweli mpendwa, unavyojitambua wewe unayenisikiliza kweli unaweza kusema kumwambia Yesu, hayo yote nimeshika. Wewe hapo ulipo mzinzi, mchafu sana, unayenuka kama shetani, mwongo, wewe unayechonganisha watu ndani ya kanisa, unayeleta mitengano ndani ya makanisa, unayetengeneza makundi makundi katika kanisa, wewe unaweza kuwepo hapa. Lakini jamaa Yesu alipomwambia hizi amri, usizini, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo. Yesu hajasema kwamba hayo huyafanye. Alimwambia Alimwambia hivi, alimwambia umepungukiwa na neno moja. Sasa neno moja hilo tulione ni neno gani, mpendwa? Akasema kwamba viuze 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 ulivyo navyo vyote vyote, ukauze vyote. Kumbe jamaa alikuwa amepungukiwa na hili, kwa maana kwamba jamaa huyo alikuwa navyo kweli, akaambiwa kaviuze vyote. Kumbuka alikuwa tajiri, kauze vyote ulivyo navyo. Tusikie afanyeje sasa? Nimesema Yesu anagusa maeneo nyeti yale ambayo hutaki mtu yeyote aguse, anagusa pale ndio anataka wewe. Maana wengi wenu sasa hivi mnaona kazi zenu, biashara zenu ni za thamani kuliko Yesu Kristo. Wewe unaona kwamba kuacha Jumapili au hata siku mbili ndani ya wiki ukamtukuza Yesu Kristo, unaona kwamba haiwezekani. Unakuna mwambia tu mchungaji, mchungaji anajua mimi nina biashara, kwa hiyo siwezi kuwa. Mchungaji nini? Mchungaji wako ana mbingu ya kukupeleka, mpendwa. Kumbuka wachungaji wengi ni wa mshahara. Kwa hiyo unapomwambia vile, yeye anaangalia mshahara tu. Anasema twende mambo bomba. Twende twende, wewe piga biashara. Jumapili kuja tu, Jumapili haina shida. Anajua ukija utaleta 100,000, 300,000. Kwa hiyo yeye hana shida, mpendwa. Kwa hiyo wewe usipokuja, ukija hamna shida. Sasa Yesu anamwambia kauze vyote ulivyo navyo. Ndio alikuwa anapungukiwa. Wengi wenu mnadhani kumtumikia Mungu ni kuwa na mamali. Na ndio maana wengi wanawaambia, oh, injili yako kubariki lazima uwe na. Sio kweli. Hao ni wezi, ni wanyang'anyi, wanajichumia mali, wanawatesa sana katika maisha yenu, wanawahangaisha na kuwataabisha. Wao nenda mkatafute kazi, kuwa ni wafanyabiashara, ndio watu watajua wamebarikiwa. Pendwa, kubarikiwa katika ufalme wa Mungu sio kupata pesa. Ni kuishi maisha ya ushindi. Wewe unajua una mamlaka juu ya pepo wachafu. Maana wewe hata marafiki zako wamejaa na mapepo, lakini kwa kuwa na wewe hauna nguvu za Mungu ndani yako, bado wale marafiki zako ndio marafiki zako. Unatembea nao, unakula nao, unacheka nao, marafiki zako wa kizamani wale. Sasa namwambia Yesu, kauze vyote ulivyo navyo na gari yako. Mchungaji Yesu anakuambia kauze gari yako na nyumba yako, sio waambie wengine watoe, na wewe nenda kwanza ukafanya hivyo. Ndio anasema, anamwambia yule jamaa. Na hapa wengi wenu hapa ndo mtashindwa au mnashindwa. Kamwambia akauze vyote, kauze vyote ulivyo navyo ukawagawie masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Mpendwa, unaisikiaje hii? Unaisikiaje hii? Anamwambia kauze vyote ulivyo navyo ukawape masikini. Haja, mpendwa, nataka nikuulize, unafikiri kipindi hicho hawakuwepo watumishi wanaokuwa wanataka kujenga madhabahu, wanataka mtu msaada kutoka kwa huyu tajiri? Mbona Yesu hajamwambia kaviuze vyote ulivyo navyo au ukaisapoti huduma yangu? Mwingine mtaanza kusema Yesu alikuwa na mambo. Hapana mpendwa, acha hivyo. Mbona hajamwambia kauze vyote ulivyo navyo halafu ulete hiyo sera kanisani? Hapakuwepo makanisa, masinagogi hayakuwepo. Nakuuliza, matempo na masinagogues hayakuwepo? Nakuuliza mpendwa, mbona hajamwambia kapeleke kikumi kanisani iliyobaki itumie? Mbona hajamwambia hivyo kama nyewe mnavyowafundisha watu? Alimwambia akauze vyote alivyo navyo akawagawie masikini, halafu ndo akamfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo anataka uende bila chochote, ili kwamba uache kiburi chako hicho. Maana alijua jamaa angeenda navyo itakuwa ni shida kwake kurithi ufalme wa mbinguni. Na wengi wenu mna viburi, ndio maana mnasimama kanisani, oh mchungaji, mimi mniongezee, sijui nifanyeje, oh mimi, oh nimejitolea hiki na hiki. Unatangazia nani mpendwa? Ni viburi vyenu muonekane mbele za watu, machoni mwa watu. Kama unamtendea Mungu, kwa nini usiongee na Mungu? Na ndio maana wewe, kama wewe Mungu alikwambia toa kila ulicho nacho, kama vile neno linavyosema hapa, kama alivyoambiwa huyu jamaa, Mungu anakuongea na wewe, usije kutoa huo kama ushuhuda wa kuhamasisha watu watoe. Hapana, ni Mungu aliongea na wewe binafsi, wewe pekee, sio mtu mwingine.
Kwa hiyo sio ushuhuda kwenda kuwadanganya watu. Wafundishe kutubu kwanza. Wampokee Yesu Kristo. Waache kwanza kwenda eti ushuhuda au kuhamasisha utoaji. Na haya ni matheolojia yenu huko. Wanaohamasisha utoaji, mchango wa misheni, mchango wa askofu mkuu. Yesu anasema kauza vyote askofu ulivyo navyo, halafu ende kumfuata Yesu Kristo. Na wengi mnaona yani kama unaishi maisha ya taabu ni mchungaji au ni mtumishi, unaona kwamba huo yani ni shida sijui nini. Hapana mpendwa, hapana. Yesu anakukubali wewe, komaa hivyo hivyo, endelea kupiga injili mpendwa, maana hajatuambia mpaka tuwe navyo. Alimwambia jamaa kauze. Sasa nini kilitokea baada ya jamaa kusikia hivyo? Na nyie wengi wapendwa, nataka niwaambie hivi, mwache hizo zama potofu za kwamba wewe ukimbariki mchungaji ndio una urithi uzima wa milele. Hapana. Hapa alituambia akauza alivyo navyo vyote, awape masikini, sio kwa wachungaji wenu wanaojihubiria wenyewe. Mbona hakuna mchungaji anayesema kauza ulivyo navyo wape masikini kama unataka kwenda mbinguni? Mbona hatusikii? Mnasema hao walikuwa hiyo jamaa tu. Hapana, ni kwa yeyote aliye tajiri aliye navyo. Na wewe mpendwa unayenisikiliza siku ya leo, sio kwamba ni ule jamaa tu, ni kwetu sote, na wewe mchungaji pia. Kwa nini una mahelikopta unajigamba? Sasa Yesu anakuambia kauza ulivyo navyo, tuone hiyo imani yako imesimama wapi. Maana huyu jamaa alikuwa ni wa dini, sio kwamba alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa ni wa dini sana, maana alikuwa hana upendo wa Mungu. Anaona maskini wanateseka, wananyanyasika, wao wanahangaika, wanakula kwa shida na taabu, yeye anavyo. Na wewe ndio watumishi wengi tulionao siku za leo, wana majumba mazuri, wana magari ya kifahari, wana mandege, lakini watumishi wako ndani ya makanisa wanahangaika na kuteseka. Yeah. Hata wahubiri injili ya kweli ni sadaka sadaka tu, ndio wale wale mnawakomba wapendwa. Sasa na wewe kauze ulivyo navyo wape masikini. Maana anasema hakuna ambaye atatoa haya yote akose katika ufalme wa mbinguni. Tuendelee kusoma neno la Mungu hapa tusikie nini kimpate yule jamaa baada ya kusikia hivyo. Akasema jamaa hivi, jamaa naye, lakini aliposikia hayo yule jamaa alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile akasema, kwa shida gani ye mwenye mali atauingia ufalme wa mbinguni? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akamwambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba na mke au na ndugu na wazazi au na wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Pendwa, unasikia sasa ndio kilichotokea. Jamaa alipoambiwa vile, kauze vyote ulivyo navyo ukawape masikini. Sio kampe mchungaji, sio kampe kuhani mkuu, sio kampe nani. Hapana, alimwambia kauze vyote ulivyo navyo. Ukawape nani? Ukawape masikini. Labda ni hao ndugu mpendwa, jirani yako anayehangaika maisha magumu, ana watoto wengi. Wewe unachofanya ni kumdharau. Nasema amezaa watoto wengi hajui kuwalea. Hana mpendwa, anayelea watoto ni Mungu. Na ndio maana Mungu anataka wewe hapo ulipo, kama unataka kurithi uzima wa milele, sio sadaka unayompa mchungaji wako. Na nataka unielewe vizuri mpendwa. Sisemi kwamba, sihubiri kwamba msitoe, lakini toa ukijua unafanya kile ambacho wewe umepungukiwa. Maana jamaa alikuwa hivyo hivyo. Unafikiri jamaa alikuwa atoe sadaka? Alikuwa anatoa sadaka nyingi nyingi tu kama wewe unavyofanya. Lakini kumbe ile ilikuwa ni ya fake fake. Sasa kumbe Yesu anataka kumfuata, kavitoe vilivyo navyo, kiburi ulicho nacho kiishe, kawape masikini na wao enjoy. Wape masikini na wao wafurahie.
Ona unavyoanza kununa, ukahuzunika sana. Na jamaa ndio ilitokea, akahuzunika sana pale pale, hata kujificha mpendwa, ilikuwa ni vigumu kwake kujificha. Yaani pale pale uso wake ukabadilika, akaonekana mwenye huzuni ya kufa. Na Yesu akashangaa. Yesu akasema ni kwa shida gani yani tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni mpendwa? Akasema yani itakuwa ni rahisi hata ngamia. Unamjua ngamia? Ngamia ni mnyama mkubwa sana, mnyama mkubwa sana anayefugwa na binadamu, kubwa sana. Anasema kwamba yule mnyama ni rahisi kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko tajiri. Wanatheolojia mnasemaje hapo? Mtasema hiyo si haiko hivyo. Anasema ni hivyo hivyo, maana watu wenye mali zenu mna viburi sana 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 mpendwa. Viburi sana sana. Na watumishi wenye mamali wengi wenu mna viburi pia. Mna viburi sana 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 sana. Hasa Yesu anakuambia kauze vyote vyote ulivyo navyo. Nakwambia leo kauze ulivyo navyo. Jamaa alipata huzuni sana. Sasa Yesu akasema huyu kumbe kweli ni vigumu, ni kwa shida gani tajiri kuingia mbinguni? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa na wewe unaweza kujichunguza mpendwa, wewe uliye na mali kanisani, wewe ambaye unaonekana ni wa kwanza umepewa vyoma ndani ya makanisa kwa sababu ya utajiri tajiri wako huo. Wale waliokaa kiroho zaidi wameambiwa wakae viti vya nyuma kule na wasiongee kwa sababu hawajaenda hata theolojia. Wewe mama, mwenye mamari ndio unaanza kuambiwa, wewe unaanza kusisi, oh, kwa nini usiende theolojia ukawa mchungaji au kama mzee wa kanisa? Na wewe kwa kuna unajigamba, oh, unasimama yani wewe. Yesu atuhurumie wapendwa. Yesu atusamehe sana. Jamaa alihuzunika sana. Mpaka Yesu akatoa neno lile akamwambia, kweli ni kwa shida gani tajiri? Oh, kwa shida gani tajiri? Oh, kuingia katika ufalme wa mbinguni. Akasema ni vyepesi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni. Na wewe mpendwa unaweza kuwa mmoja wao. Na sasa kwako wewe mpendwa ambaye sio tajiri, na wewe lazima ujichunguze ni maeneo gani umepungukiwa. Maana kuna kitu na wewe bado umekishikilia katika maisha yako. Unajidanganya kwamba unafanya yote katika kanisa. Oh, umetoa michango. Oh, sio. Na wachungaji wenu ndio wanaenda wanaangalia. Wanaenda kama ni vile ni vibali. Hapana wapendwa. Hapana, hapana, hapana. Kuweni watakatifu, mpokee Yesu Kristo. Sasa tajiri amesikia hilo, akahuzunika sana. Yesu akasema vile. Hey, watu wakasema sasa kama ni hivyo, Yesu anasema ngamia ni rahisi ngamia kutupenya. Maana wajua ile tundu ni dogo sana. Sasa anasema kama tajiri hawezi kwenda. Wakasema sasa ni nani? Ni nani? Maana waliangalia watu wote wakasema, yani watu walivyo na roho mbaya. Hata kwenye makanisa hatuoni upendo wa kimungu wapendwa. Ni fitina, yani wewe unaona kwa kuna unacho, una utajiri. Yani wale watu wote wakae chini yako. Wewe uonekane mbosi. Na ndio watumishi wa siku hizi. Watu wanahangaika, wanateseka. Sadaka sadaka tu kila siku. Pendwa, sasa wakasema tutakuwaje sasa hapa? Na ataokoka, ataweza kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia lisiwezekana kwa mwanadamu, oh, linawezekana kwa Mungu. Sasa Petro naye akaongezeka akasema, mbona tumeacha yote Yesu, tumekufuata vyote tumeacha nyuma. Akasema wewe acha na jamaa zako, mke wako, watoto wako, mali zako na nini, kwa ajili ya kunifuata mimi, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba utaongezewa maradufu katika ufalme wa Mungu. Sasa nao mpendwa unayetumika huna kitu, Yesu anasema acha yote hayo ni ya dunia, lakini ukiwa katika yeye kwamba utaongezewa maradufu. Na cha zaidi sana ambacho wewe na mimi natakiwa tukipiganie siku zote, oh, ni kupata ufalme, oh, uzima wa milele mpendwa. Na ndio Yesu anasema, alimwambia Petro na wale watu waliokuwepo mpendwa. Sasa katika siku ya leo ninakusihi sana unapopokea ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, acha kukomaza moyo wako mpendwa, acha mpendwa, hauna siku mpendwa. Oh, siku na saa ni hii ya leo kwamba mpokee Yesu Kristo ili kwamba awe Bwana na Mwokozi wako mpendwa. Oh, wasaidie wasiojiweza. Oh, tenda mema. Oh, ili kwamba umtukuze Yesu Kristo naye aje akuzawadie uzima wa milele katika siku ili atakapoonekana mwana wa Adamu. Mpendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya na niamini kwamba yamekubariki na kukubadilisha. Wape ndugu na jamaa mpendwa katika.